Sema wanawake kwamba sisi tu wabaya, hata nyinyi wanaume hamna uaminifu. Ila nikatoka nje wamuonyesha Pajero. Chege chege aye aikalumaye aye kali mwavua mwavua segele.
Sisi wa huku bara ndio Wasegeju real.
Lakini mnadhani hiyo ni kweli kwamba wao ni Wasegeju wale wa pwani?
Jina waitwaje pia?
Ah, sijui wenyewe.
Maana kwa idhini yako sisi tunaweza kuwanyang'anya wale Usegeju, maana hawaongei lugha.
Sijui.
Kutoka karne na karne mtu nasema hivi kama nsemaje tena hapa
Lakini sasa hana lugha.
Ndio hivyo, hana lugha
Msegeju.
Hana
Leo
sasa.
uthibitisho sasa
lugha yangu ndio hii. Sasa watu wa Bwiti pia wako huko huko, wakija wasema hivyo hivyo eh? Nao ni Wasegeju wa Bwiti, sisi tu Wasegeju wa pwani.
Lakini wao wanaweza kuthibitisha kwa sababu wanayo lugha wanaiongea.
Ah, lugha ni hii yetu ndio hiyo hiyo, si kama Kiswahili, lakini sasa si kama hivyo vile ki kumoa ulivyoambiwa tu, kuna maneno mengine
Ah, hiki Kiswahili.
Yaani tuseme kilugha sasa, au sio bwana?
Mwite.
Hicho Kisegeju.
Chawe aya
Kwa hiyo sasa
nasikia hivyo, mimi sikijui kama hivyo ukasema maneno yanaingia, lakini mimi nakwambia sikijui kisa Kidaiso.
aya ni aradaiso makaduma kono makejira shaka kiteri.
Ah, kama hiyo ameendeleza maneno mengi sana.
Eh, ndevu ashara ndevu akiojuo kabila gani na kwamba ni Mdaiso.
Kade udaiso au tia kono.
Kutia kono.
Hapo umesemaje?
Hapo nimesema hivi, hawa ni wale Wasegeju wakaenda pwani wakaoa Wadigo wakazaa uzazi wao. Sasa je, akiulizwa atasemaje? Mimi ni Msegeju. Kumbe yule mwanaye huyu sasa atasema mimi ni Msegeju. Ni Msegeju eh. Mama ni Mdigo, baba Msegeju. Huwezi kuwa Msegeju really.
Sasa mimi naweza kuambia hivi, mkitaka kwa undani kabisa.
Wende loko.
Nendeni hapo loko, huyu bwana huyu atakwenda kupata mwenzie ambao ni Msegeju, ambao anakielewa kile Kisegeju barabara kimeanzia wapi kimeishilia wapi, kwa sababu hapo wapo.
Kimeishilia wapi?
Unaona, huyo mwalimu Omari tunaoambia ni Msegeju pio kwa baba na mama.
Piwa.
Kwa hiyo mkifika pale, yeye ndo atawaambia na atapata mwenzie mwingine, mzee mwingine vile vile, wataamua labda kukiongea kile Kisegeju, nyinyi mkiwa mnakisikia, au sivyo bwana?
Ndio, ndio hivyo bwana kijana.
Eh, sasa hebu pandeni kwenye gari, hebu jisogezeni hapo juu.
Ndevu wazee mwasa ama bwana makusa mava kwamba mavaje twarakwa simenya mavaa sehemu gani, kwa hiyo makusa naro mpaka ava na mwene kitumbe mahali mabao na matafiti kabila ya Kidaiso ndo manyilacha makwamba mana miaka kama miaka 7 au mazunguluka kwa Mnyanjani, Mlola, simea Mtimbwani, sehemu shonde, lakini tamavika vawa haswa kiini cha Kidaiso kwa sababu kwa makoje makoro mkila cha Kidaiso enda ni Bwiti maana wareo na malacha kwamba Kidaiso mamba vatu gani atu Daiso lugha yo itejeta ndo maana masa kwa ugo makusa ava tikuwadadisi sana na bwana mwene kitumbi ava kuhusu mambo ya marevo na makwamba wareo tamasa kiserikali makosa kama wareo, maana wareo na ene pia ni ya Daiso masharo katika udaiso kenja masharo katika fuko la kifalme wa Kidaiso, lakini ndivyo tamamenya Daiso makuo na ni kinandu na udaiso utejeta ndio na matafiti wareo kama masadinya chai masadinya kama wareo tu, lakini sio kama ni kiserikali.
Ndiyo.
Kwa ugo kitu nguchivoya inde tikale ni na umoja.
Na uvamu.
Tikale na uvamu.
Yani kio kitu mfano kama asaujwa Kimwaga alacha kwamba Kimwaga onde timwe tikiche tione ndio wareso ngio jwa inye basi ndego sego tikale ni wogo kwa sababu tikitiana tu isakala Tibananga yani.
Isakala sego.
Mbona mbelewa uko namba. Karibuni wazee.
Ndio, mimi naitwa Swaka, nakaa Mnyanjani, Tanga. Tumekuja hapa kwa utafiti wa kutaka kujua jina hilo la Kisegeju ambalo kuwa linasemwa hapa, paitwaje hapa?
Bwiti.
Bwiti, maanake kule kwetu pia sisi twajifanya kuwa ni Wasegeju Mnyanjani, lakini ni kama hivi nisemavyo, ni Msegeju ya Mnyanjani mimi Tanga.
Lakini mwazungumza Kiswahili.
Lakini Kiswahili changu, lakini hivi nisemavyo nyinyi hapa hivyo sijui, najua kweli wana wako ni tabu kidogo, wewe wajifanya Msegeju, mbona husemi Kisegeju? Wasema hivyo na tena sasa naambia ni Msegeju, na kaidi nasema Msegeju mimi kutoka nizaliwe nimeandikwa ndani ya skuli Ali Bibi Swaka kabila gani Msegeju.
Msegeju. Segeju.
Na sisi tumewaelewa na babu tumemuelewa. Kwa wastani, kwa swala hilo ambalo mnalizungumza ni kwamba Kisegeju kipo kweli. Unaelewa vizuri? Kihistoria Kisegeju kipo, na Msegeju mpaka akawa anazungumza Kisegeju na Msegeju wa pwani mpaka akawa anazungumza lugha ile ya Kidigo ambayo ndio mwenyewe anasema ni Msegeju. Tofauti ni ndogo sana. Wasegeju asili yao walikuja wanaume. Umeelewa historia ya Msegeju? Msegeju asili yake haswa ni Misri. Umeelewa vizuri? Asili yake Msegeju ni Misri, lakini alikuja mpaka Shungwea pale alipokuja ni Mto Tana, karibu kabisa na Wakikuyu. Aliishi pale kwa muda mrefu sana mpaka vita yao wakaja wakagundulika wako pale, ndio ikabidi waje mpaka huku.
Hiyo vita ilitokana na mifugo, na vita hiyo ilikuwa na Wagala. Kabila moja linaitwa Wagala na ndio watani wetu wa jadi kule.
Kuja kwao walibidi wavuke Mto Tana, lakini katika kuvuka walikuwa wana nguo, na nguo zao walikuwa wanazovaa ni hizi shuka.
Shuka.
Sasa pale utavukaje bila kuroa hizi? Inabidi wazisege juu. Unajua kusega? Yaani kuzikunja ziwe juu. Pale walivyovuka, waliowaona ng'ambo waliwaita wasegea juu. Umeelewa vizuri? Likaja jina hilo, lakini asili yetu sisi tunaitwa Wadaiso. Umeelewa vizuri? Lakini kule walitoka wanaume watupu. Walipofika pale njiani wakawakuta wenzao Wadigo nao wanafukuzwa na vita ile. Kwa hiyo Msegeju akapata mama mmoja wa Kidigo akaja naye huku. Umesikia vizuri? Wakafikia sehemu moja inaitwa Kirau, ni hapo juu mlimani. Sasa pale walipokaa pale inabidi wazae lugha mbili. Mama Mdigo anazungumza Kidigo, baba Msegeju anazungumza Kisegeju. Unaelewa vizuri? Ndio zikapatikana lugha mbili, Mdigo na Msegeju wakawa wanakaribiana, yani ni mtu na mjomba wake. Kwa maana hiyo Mdigo alikuwa ni mama na Msegeju akawa ni baba. Kwa hiyo imekuwa ni ndogo sana hii lugha kwa sababu ilikuwa inazungumzwa na baba peke yake. Mama anazungumza kivyake. Kwa hiyo mama kule ndio waliozalika hawa, wakasema sisi ni Wasegeju, lakini lugha anayozungumza kule ni ya mama. Lakini bahati mbaya walikuwa hawaoani Wasegeju kwa Wasegeju, wanachanganya. Wanachanganya. Sasa ni bahati mbaya tu utakapokuta Msegeju original. Yaani huyu mama Msegeju, baba Msegeju, ndio kikabaki hiki kitaifa kidogo tu cha hapa Bwiti, ndio kilichokuwa na Wasegeju, baba Msegeju, mama Msegeju. Na ndio maana lugha hii ikawa hapa sasa imekita. Kwa hiyo lugha ya Kisegeju ipo.
Mlisema wanawake kwamba sisi tu wabaya, hata nyinyi wanaume hamna uaminifu. Ila nikatoka nje wamuonyesha Pajero. Chege chege aye aye kaluma aye, kali mwavua mwavua segere.
Tuanzie hapo kwanza, kwa nini kulitokea hivyo vita, labda sababu yake, na hao waliogombana walikuwa kina nani?
Vita imekuja kwa sababu ya msichana na wavulana. Unasikia? Huyo mvulana alikuwa ni Mgala, Yaani ni jamii ya Wanyamwezi. Huyo mvulana alikuwa mzuri sana. Sasa aliingia katika kundi la Wasegeju mjini kwao. Sasa alipoingia wakatizama, huyu mtu kila mara anatunyang'anya huyu msichana. Basi walimuua. Walipomuua katika pale mjini, halafu wakaenda wakamzika kwenye zizi la ng'ombe. Walipomzika zizi la ng'ombe, sasa pana mwanamke mmoja mgonjwa wa kidonda. Sasa kule wakifanya elimu yao yote ilimalizika, hawawezi, mji ni mzito. Sasa wakamfuata yule mwanamke taratibu, wakamuuliza, je, we mwanamke, vipi katika hapa, mbona mji huu ni mzito hauingiliki? Asema, mwataka nini? Tunataka tuingie hapa kivita. Ambia hamtawaweza. Haya, tutafanyaje hata tuingie hapa? Asema, nataka nipone, nipone hii kidonda changu. Akaambia tulia. Wakamfanyia dawa. Walipomfanyia dawa kumaliza, halafu alipopona akawaambia, njoni, hajitayarisheni, mimi nitawapa. Akawaambia, tizameni hapa kwenye zizi la ng'ombe ndio alipozikwa, na fingo lao lile pale. Lile fingo linatakiwa mwiko wake ukilikatia ndimu, basi wamekwisha habari yao. Basi kweli wakafanya namna ile, wakaenda wakachimba usiku pale mahala, wakamkuta yule aliyouliwa. Sasa yule bwana akaenda kule walivyofanya, lakini lile likaenda likakatiwa ndimu, lile fingo. Basi vita ikawa, walipokuja hawa jamaa wakawa wanakimbiana. Sasa wanasonga watu gani? Wadigo, maanake walikuwa pamoja na Wadigo, wanawasonga kwa vita. Sasa wale Wadigo wakaanza kutangulia, jamani, tuondokeni sisi, twasongwa, tutakwenda tukifa bure tu bila ya sababu, hatunalijuaje hili neno. Wakaondoka mpaka wakafika mtoni. Wale mabwana kule vita imestadi ya wale Wagala. Basi wakatoka, twendeni tukawachukue wale wenzetu. Walipofika pale mtoni, wale wamevuka, wale Wadigo walivuka. Walipovuka, halafu hawa wakawa huku, wakabaki na mke huyu mmoja. Mke yule wakasema, jamani, sisi tunakwenda, lakini mbona huyu mke hatufai? Kwa sababu akenda akizaa huyu itakuwa ndio Msegeju kabisa, hakuna wasiwasi. Sasa tumuondoeni huyu. Wakamkimbiza, wakamwambia nenda zako, usitufuate tena kabisa. Wakakatika makundi, wakaja zao huku.
Mbona tumekwenda mahali mwingine humo tulimuuliza uliza humo, wakasema hayo mafungu makundi yalikuja na wanawake mmoja sijui, halafu wakavuka mtu sijui akabaki wakamuua sijui Kiluluma.
Kiluluma. Mto wenyewe unabutiwa Kiluluma.
Kiluluma ndio okay bwana, lakini je, habari hii ya kuuliwa huyo mwanamke
Waume walikuwa watatu.
Hakuuliwa, hakuuliwa,
Sawa sawa, mimi ninavyojua asili. Wanaume ni watatu na mke huyu.
Mmoja
Walipofika hapa mtoni ndipo alipouliwa huyu mwanamke.
ameuliwa eh?
Wakawachwa wake waume watupu, wakavuka pale mtoni.
hakuuliwa,
Mbona huyu bibi bwana asema hakuuliwa bwana, mwakipingana na huyu bwana asema hakuuliwa.
Wakavuka mtoni pale.
hakuuliwa, aliachwa tu waume wakenda zao.
Kiza mzee. Be?
Wanatutania hapo kuwa hatuna wake, wake tuliwaua ngiani kama kututania, lakini wenyewe tunajua.
Asema mke walimuua kitu kamili.
Mnajua
Alimuua bwana, wakabaki waume watupu wakavuka.
Kwa kuona huyu mke mmoja atakwenda kaa na nani?
Sisi tu wadogo lakini twauliza.
Unasikia bwana,
Kwa sababu alijiuliza.
Tutavuka nao hawa, watakwenda vipi? Huyu mwanamke yuko peke yake, waume tuko watatu. Huyu mwanamke ndo atakwenda vipi? Tutamgawa vipi?
Ala, ufahamu ule wimbo Msegeju ana ng'ombe.
Ndai sotare ng'ombe nyina nketi ng'ombe shakwa ngukwera tichanganye nawe tulacha kwa ili ngoje vyangu.
Hapo kausema kwa Kisegeju.
Ambia uimbe basi kwa Kisegeju.
Kawimbo kwa Kisegeju.
Ndai sotare ng'ombe uwoke ching'ombe shechu ngukwera tichanganye tulache kwa ili ngoje vyangu.
Anaweza akaimba kwa sauti ya kuimba.
Akauimba kabisa ya kuimba, si kuongea.
Pata sauti.
Ndio hivyo sasa, ukiimba mpaka muwe wengi sasa utaimbaje?
Kwa sababu
Atakani hivyo unavyosema, kwa hivyo unavyosema, lakini
Kwa vile hatuko wengi sasa hivi, wawakilishi wale wengine wasiokuwepo.
Mdai sotare ng'ombe inye nkiti ng'ombe shakwa ngukwera tichanganye tulacha kwa ili ningoje vyangu.
Huu wimbo asili yake nini?
Asili yake ya Usegeju ni mwimbo wa Kisegeju.
Naam. Kulikuwa na kisa gani mpaka ukatokea?
Kulikuwa na kisa gani? Kulikuwa na jamaa yangu anaosema ni rafiki yangu mpenzi. Sasa tulikuwa na mali zetu ni kama ng'ombe. Sasa yeye mwenzangu namwambia tuchanganye, yeye hataki kuchanganya. Nikamwambia hizi zangu nipe nende zangu, hizo zako kaa nazo, lakini hizi zangu nipe niondoke nazo. Ndio mfano wake ndio huu. Sijui kama umenipata.
Naam. Kuna nyimbo nyingine za muundo kama huo ambazo zilikuwa zikiimbwa kijamii?
Kijamii ni kama za shetani.
Tugongee moja. Sio kesi.
Wanyika ningoje enda, wanyika ningoje enda, hata ukajosa vikava, moto nikoja kavikava, kakwata mkuki kakwata na ngao, ula chawerwe Kongo dumarowe, mweri Kongo monde wanyika e.
Yo haya na maana cha Kidaiso mwaire kila kitu.
Kila gitu lakini ndavo ni sawa kwa ira, kila gitu ni sawa kwa ira. Sima kitu wa bwana, si lazima moto mwe.
Ndevu moja kitu fulani ni kitu gani kwa kidaiso chenyu mwitata?
Ndavo vandavo sichina cha ndavo.
Maana wareo ndio wakutoja ije.
Sasa kama tulivyoona hapo kwenye maongezi haya, wote mmeweza kuongea Kidaiso. Yule bwana hawezi, japo anaishi hapa hapa. Huyu bwana hawezi, anaishi upande wa Tanga. Na sijui mna mkakati wote, babu wewe unaonaje swala hilo? Maana pengine baada ya kizazi chenu inawezekana kikapotea nacho. Nyinyi mnaonaje?
Tena kinapotea sana kwa sababu ya Kiswahili. Kiswahili ndicho kinachopotea, manake wakina mama ndio wanaopoteza ile lugha.
Kweli? Hapa wapo wachache. Mama yetu unaonaje? Nyinyi ndio mnasababisha Kidaiso kipotee? Tuambie mama.
Ni kweli hao watoto wetu hawataki hata kusema, lakini mimi mwenyewe Kiswahili pia sikijui.
Sasa hawataki vipi? Kwa mfano huyo binti hapo aliyobebwa hajui jema wala baya, au kama anajua hawezi kupambanua.
Nasema hicho hicho Kisegeju.
Ukiniambia hawataki, huyo ukimwambia sasa hivi kaa chini, inuka, kimbia, rudi, nenda ndani, hicho utachomwambia ndo atachoelewa, sio?
Sana.
Unaposema hataki vipi? Maana Kiswahili atakikuta nje tu.
Huyo hapo mtoto hicho kitu kidogo hicho nikikisemea kama namtuma kwa Kisegeju atakwenda, ila sasa kutamka ndio hawezi.
Huyo binti hapo Kwa hiyo kwa nini nyinyi inawezekana vipi lugha ya ndani nje wao wasielewe?
Ndio
Yaani wakirudi wasijibu.
watushangaza mpaka sasa.
Mimi naona kama hamwasemeshi, labda pengine anachosema babu ni kweli kwamba nyie hamwasemeshi sana. Eti mama mkubwa pale unaona?
Hawasemeshwi sana.
Hawasemeshwi Kisegeju, wanasemeshwa Kiswahili.
Ndio Kiswahili tu.
Hivi bwana, hawasemeshi kwa kitu hiki kimoja, wanapenda kuambia kwa Kiswahili.
Kwa mfano hebu ambie wale waondoke pale mlangoni tuongee na yule mama, mwambie waje upande huu.
Imwe anaokani vayo na mkwewa.
Hawajui hata moja.
Hamna,
Wanajua kule kusema.
Ukanyi bayo.
Wengi wakaondoka.
Sababu ni kwamba walivyosema akina mama wanachangia vijana wasijue Kisegeju. Umeona, hiyo ni kweli, kwa sababu lugha zetu za asili asilimia kubwa inachangiwa na mama mzazi, kwa maana yeye katika miaka karibu 7 uko naye nyumbani anakusemesha ile lugha. Sasa sosi narudi kule kule kwamba Wasegeju walikuja hawana wanawake, umeshaelewa eh? Kwa hiyo sasa hata hivi vizazi vya sasa utakuta asilimia kubwa hawaoani wenyewe kwa wenyewe, manake yani kila mtu karibu anaoa kabila tofauti. Mimi mwenyewe nimeoa mke ambaye sio Msegeju, hata siku moja Kisegeju akisema. Kwa mtoto wangu atakuwa ni Msegeju, lakini Kisegeju hakijui. Mbaya zaidi ukija huku, kwa sababu wazee hao ndio wanazungumza kilugha na wenyewe wanabaki wachache, hawazungumzi mtaani. Kwa hiyo yatokea sasa athari yake inayoanza, mimi najua Kisegeju akisema na lolote sishindwi kusema, yaani nasikia A to Z, lakini tuongee sasa. Waga na katakata maneno, naongea lakini nakatakata. Kwa nini nakatakata? Sipati nafasi nzuri ya kuzungumza, na huo msingi nimeukosa kutoka kwa mama.
Unasikia, mama ndiye anayemnyonyesha mwanawe akamwambia kilugha chake.
Sasa samahani, kina mama, mna nyimbo ya kukubembelezea mtoto alale au wakati unamnyonyesha mnaweza kutupatia kidogo
Gira mwanokwa uonge uvone utia kora umame ukale uzuri.
Umame.
Rai gani ambayo mnaweza kuitoa Kwa kizazi hiki, watu ambao hawazungumzi hiyo lugha au hawajui mila na historia yao?
kwa kizazi hiki?
Ni mtu mlango wake kuwaeleza wale ambao ni wa kwake yeye pale mlangoni.
Sisi tunataka kukusikia wewe unaliambia nini taifa hili, kizazi hiki, wewe kama wewe.
Yaani baba, mfano sasa hivi unawaeleza wakina kaka kwamba vijana, ili Kisegeju kisemwe na mila na desturi za Wasegeju zifanyike, fanyeni 1 2 3, hichi msiache kufanya. Mkifanya hivi Kisegeju kitaimarika, mkifanya hivi mila zitakuwa
Kitatoweka, itakuwa hakuna.
Ndio hicho sasa, waambie kama usia kwamba jamani, hala vijana sasa hivi fanyeni 1 2 3 ili mila za Kisegeju zifanyike, ili lugha isivunjike.
Usia wako. Unaishi hapa sasa?
Mimi naishi hapa.
Sasa tukiwekeana ahadi kwa nia njema tu, utaifa, upendo, nidhamu na mwendelezo wa maisha yetu sisi kama Waafrika, ili wale pale wasije kupoteza hii lugha.
Ndiyo. Ndiyo.
Unaweza ukatuahidi kwamba tukirudi hapa baada ya miaka 2 utakuwa umeshajifunza na unaongea moja kwa moja?
Mimi binafsi naweza kuweka mikakati hiyo kwamba miaka 2 ni mingi, hata miezi 3 mimi nakusema ni kitu ambacho nafahamu, naweza hiyo.
Miezi 3. Sawa, tutachukua namba yako na tutataka kulifuatilia.
Sawa.